Unajua wanangu, mimi nimewashangaa Simba. Unaenda siku mbili kabla, unaharakia nini? Unaenda kugombania nini? Unaondoka siku mbili kabla, unaenda kufanya maandalizi gani kwenye mchezo ambao unajua kabisa hii mechi naenda kufungwa? Cha kwanza. Cha pili, licha ya kufungwa siendi kokote, sifuzu. Sasa unaenda siku mbili kabla, unaenda kufanya nini? Mwanangu mimi nilikuwa nimepoa na mchumba, asubuhi asubuhi anakurupuka, namuuliza vipi mama mtu, anaambia nawahi, Simba inasafiri saa sio alfajiri. Unasafiri alfajiri, una haraka gani? Unaenda huko kwa Petro, unaharakia nini? Simgeondoka hata siku ya mechi. Siku ya mechi ukapanda ndege asubuhi, mida kadhaa umetoa pale Angola, umecheza mechi, umemaliza, umechukua ndege, umegeuka. Kwa sababu hamna mnachoenda kupoteza. Hamna tunachogombania. Lakini alfajiri alfajiri tunagombania nini? Na kwa nini tukurupuke alfajiri alfajiri? Unaenda siku mbili kabla, unaweka kambi gani? Ukafanye nini? Maana Petro hata tungekaa mwezi mzima nchini kwao, so hizi siku mbili tungekaa mwezi mzima Petro hatuwezi kumfunga. Sasa kwenye mechi ambayo unajua kabisa hatuna uwezo wa kumfunga Petro, tunaharakia nini? Hata tucheze asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, mwezi mzima hatuwezi kutoa sare kwa Petro. Hata tucheze asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, mwezi mzima Petro atashinda tu, hatuwezi kutoa sare. Tungepumzisha wachezaji kwamba jamani, huku tushamaliza mwendo, tujiandae na NBC. Wachezaji fanyeni warm up, fanyeni mazoezi ya kawaida, mjiandae na michezo ya NBC. Nyie under 20 au nani, twendeni huku mkamalize ratiba. Lakini sasa unapeleka wachezaji. Wilson Nangu mgonjwa, kashaumia. Rushine De Reuck akiumia tena na yeye kuna nini hapo? Stimu inakufa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hata kama wamesafirisha ile squad, ila Rushine De Reuck apumzike. Kwa sababu hakuna tunachogombania. Tupumzishe wachezaji, wacheze wachezaji wa kawaida kwa sababu kufungwa ni lazima. Tupumzishe wachezaji wasije wakapata injury kwenye huo mchezo, wapumzike. Wakipumzika wachezaji wale wakubwa wakubwa waje watusaidie huku kwenye NBC Premier League. Wanangu, nimepokea kwa hasira kitendo cha mwenyekiti kutaka kupigwa uwanjani. Guys, hizi ni dharau za kiwango cha juu. Unamdharau vipi Mangungu? Au kwa sababu ni mweusi? Mbona viongozi wengine hamwafanyi fujo? Kwani Mangungu anaiongoza Simba peke yake? Si kuna viongozi wengine? Acheni ushamba nye. Mwanangu, nimeumia moyo, nimeumia, nimeumia. Mnataka kumpiga Mangungu? Mangungu ndo anasajili wachezaji peke yake? Mangungu ndo amefanya sabu? Mbona kocha mumsemi, wachezaji muwapigi, mnaenda kumsumbua Mangungu? Mangungu kawakosea nini? Afa kaka mfumo kakijinga kalikoanzishwa. Timu ikifungwa ya Mangungu, ikishinda ya viongozi wengine. Hii sio sawa. Timu ikifungwa na viongozi wote. Kwa nini Mangungu mnamdharau kiasi hicho? Yaani shabiki unaenda kumvuta shati mwenyekiti. Nimeumia sana, sijapenda hichi kitendo. Na nitoe onyo. Kwanza najiuliza swali. Hadi mwenyekiti anavutwa jezi, security wa Simba wako wapi? Security wa Simba wana kazi gani? Mnashindwa kumlinda mwenyekiti wa klabu, anafanyia udhalilishaji kama ule. Mwenyekiti, hongera kwa jeshi la polisi kwa kuhakikisha mnamtoa mwenyekiti salama. La haula, shabiki wa Simba mmefikia hatua hiyo. Haya mambo yameanza kama masiala, kama utani, sasa yamekuwa kweli. Mnamdhalilisha mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa Simba mnataka kumpiga vile. Mimi kama Mchome Mapovu sijapenda, na wowote aliyefanya lile tukio achukuliwe hatua kali. Kipindi sisi tunapambana kuitetea Simba, tulikuwa tunadili na wachezaji, nikakamatwa nikapelekwa ndani, mlishangilia nyewe mashabiki. Mnaendaje kufanya ujinga kama huo? Wakulaumiwa sio Mangungu peke yake. Simba na viongozi wengi, mbona wengine hamwalaumu? Au Mangungu ndo mnamudu sana? Mwanangu, nimeumia. Ningekuwepo uwanjani nyie leo mliofanya huo ujinga ningewababua.
Upumbavu gani huu? Mnakaa kwenye magrupu yenu ya kijinga, mnahamasishana ujinga, mnamdhalilisha mwenyekiti wa timu vile, mwenyekiti wa Simba mnamdhalilisha vile. Nimemind sana wanangu, mmefanya tukio la kipumbavu, eti ni mashabiki wenye tuzo, eti mashabiki bora, mashabiki bora wapumbavu, mnafanya ujinga kama ule. Kwa kweli nimeumizwa moyo wangu. Leo niko nyuma ya mgongo wa Mangungu. Mangungu alimtuma Steve Barker auwe atoe viungo aweke wachezaji wake. Mangungu alimtuma Steve Barker amuingize Tule. Makosa ya kocha unampelekea mwenyekiti. Wanangu, nimemind sana. Nimemind sana na nimewamind. Pumbavu nyie. Unajua wanangu, mimi nimewashangaa Simba. Unaenda siku mbili kabla, unaharakia nini? Unaenda kugombania nini? Unaondoka siku mbili kabla, unaenda kufanya maandalizi gani? Kwenye mchezo ambao unajua kabisa hii mechi naenda kufungwa, cha kwanza. Cha pili, licha ya kufungwa siendi kokote, sifuzu. Sasa unaenda siku mbili kabla, unaenda ufanye. Mwanangu, mimi nilikuwa nimepoa na mchumba, asubuhi asubuhi anakurupuka, anamuuliza vipi mama mtu, anaambia nawahi, Simba inasafiri saa sio alfajiri. Unasafiri alfajiri, una haraka gani? Unaenda huko kwa Petro, unaharakia nini? Simgeondoka hata siku ya mechi. Siku ya mechi ukapanda ndege asubuhi, mida kadhaa umetoa pale Angola, umecheza mechi, umemaliza, umechukua ndege, umegeuka. Kwa sababu hamna mnachoenda kupoteza. Hamna tunachogombania. Lakini alfajiri alfajiri tunagombania nini? Na kwa nini tukurupuke alfajiri alfajiri? Unaenda siku mbili kabla, unaweka kambi gani? Ukafanye nini? Maana Petro hata tungekaa mwezi mzima nchini kwao, so hizi siku mbili tungekaa mwezi mzima Petro hatuwezi kumfunga. Sasa kwenye mechi ambayo unajua kabisa hatuna uwezo wa kumfunga Petro, tunaharakia nini? Hata tucheze asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, mwezi mzima hatuwezi kutoa sare kwa Petro. Hata tucheze asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, mwezi mzima Petro atashinda tu, hatuwezi kutoa sare. Tungepumzisha wachezaji kwamba jamani, huku tushamaliza mwendo, tujiandae na NBC. Wachezaji fanyeni warm up, fanyeni mazoezi ya kawaida, mjiandae na michezo ya NBC. Nyie under 20 au nani, twendeni huku mkamalize ratiba. Lakini sasa unapeleka wachezaji. Wilson Nangu mgonjwa, kashaumia. Rushine De Reuck akiumia tena na yeye kuna nini hapo? Stimu inakufa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja. Hata kama wamesafirisha ile squad, ila Rushine De Reuck apumzike. Kwa sababu hakuna tunachogombania. Tupumzishe wachezaji, wacheze wachezaji wa kawaida, kwa sababu kufungwa ni lazima. Tupumzishe wachezaji wasije wakapata injury kwenye huo mchezo, wapumzike. Wakipumzika wachezaji wale wakubwa wakubwa waje watusaidie huku kwenye NBC Premier League.